Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kwa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Huddah the Boss Chick kutokea nchini Kenya. Dada huyu bana ni dada fulani ambaye kiukweli huwa yeye anapenda sana ile maisha kraski, anapenda sana yani kujikuta yeye ni wa moto kwelikweli, kwamba mimi kwa mfano siku ya juzi alikuwa sema kwamba yeye hakuna mwanaume Kenya ambaye anaweza kumbebesha mimba kwa sababu wanaonekana wanaume wote wa kule ni dhaifu sana. Lakini pia huyu dada sio kuingia kwenye skendo moja, lakini siku hizi naona wameshapatana na Tanasha Donna Oketch kipindi kile baada ya Tanasha Donna Oketch kuwa amejivunia kusema kwamba yeye ni dada ambaye ana followers wengi kutoka nchini Kenya. Hakuna mwanamke mwingine ambaye anamfikia. Lakini Huddah yeye alikuja juu akamwambia kwamba acha kujisifu, followers wenyewe wanao ni Watanzania na Watanzania huwa wanafuata umbea tu na kuna chochote. Kwa hiyo maana yake unapojisifu na followers wengi, acha kujisifu sana, wakati ni kawaida mno. Wakati ni kawaida mno. Followers wenyewe hao ni wa kibongo, wapenda udaku, wapenda umbea. Sasa kumbe mastaa bana walio wengi huwa wana fake. Wanapenda maisha ambayo ni mazuri, lakini hawana uwezo wa kuweza kuyamudu yale maisha. Kuna posti hapa ni ya dada moja hivi anaitwa Fatuma Muhammad. Alikuwa amekaa yupo kwenye ndege, naona ni business class hivi. Dada watu kakaa kwenye ndege, lakini sasa dada yetu, ndugu yetu, inasemekana, lakini I'm not sure kama ni kweli. Inasemekana ukiangalia hizi posti zinafanana kabisa, alafu huyu hapa Fatuma Muhammad yeye ameposti ni 20 hours ago, alafu hapa Huddah akaja akaposti ni 6 hours. Manake alitangulia kuposti hiyo posti alikuwa ni huyu hapa Fatuma. Na inasemekana kwamba huyu dada ambaye ni Huddah the Boss Chick aliweza kuiba post ya yule dada Insta story, halafu akapost kwenye page yake ya Instagram kuonyesha watu amepanda business class, yupo kwenye ndege anasafiri. Kumbe maskini wa Mungu kaiba, halafu akaposti kwenye page yake ya Instagram kuonyesha kwamba oh, ni yeye, kumbe maskini wa Mungu sio yeye. Halafu akajitahidi kidogo kuicrop, akaizibaziba baadhi ya vitu, mkono wa dada usionekane, vitu kama hivyo. Kumbe maskini wa Mungu, wataalamu wa mambo wameshaona, wakamwambia kwamba umeiba. Mwadada mnapenda sana maisha ambayo muonekane mna pesa, muonekane mna maisha mazuri. Kumbe maskini wa Mungu mnakuwa tu mna fake life, lakini hamtaki kukubali kwamba maisha yenu waga ni magumu. Sasa imekuja post hiyo posti na kusema kwamba mwanadada kutoka Kenya Huddah the Boss Chick amejikuta anaingia kwenye aibu kubwa baada ya kuiba posti ya mwanadada mwingine Insta story na kujidai kuwa ni yeye. Kwa hiyo manake amekuja akachukua, na ukiangalia of course inafanana sana. Alafu akaja akaposti akajifanya ni yeye ndio alikuwa anasafiri, lakini kumbe wataalamu wa mambo wameona, wakamwambia kwamba acha uongo, hiyo tumeiona hiyo posti ilikuwa sehemu fulani. Wasema nilikaa nyumbani kwa miezi kadhaa baada ya kupoteza kazi. Okay, matangazo. Wasema kwamba fake it until you make it. Mwacheni jamani, acha fake mpaka pale atakapofanikiwa. Wasema mastaa wengi ndo maisha yao haya. Hadi vyakula huwa wanaposti vya watu ambao wanaingia hata Google wanachukua vyakula afu wanaposti mitandao ya kijamii kutuonyesha kwamba walikuwa wanakula vyakula hivyo wao, lakini ukweli ni kwamba wanakuwaga wanachukua vitu vya watu. Ni waongo sana, mastaa si watu wa kuamini. Angalia si aibu anaoipata mwanamke. Anaumbuka mchana kweupe, anachukua vitu ambavyo si vya kwake, alafu anapost kwenye page yake ya Instagram kuonyesha eti ni vya kwake, kumbe kachukua kwa mtu. Ni aibu kubwa sana. Yes, of course, unajua kama hujashtukiwa ndio inakuwa kama vile umeponyesha, na watu wanasema kwamba da, dada anasafiri sana, huyu dada, ai sio dada ana pesa. Kumbe maskini wa Mungu umechukua tu kwa watu wengine. Kuna watu ambao wanaishi maisha ya class, maisha mazuri sana kuliko hata wa mastaa ambao tunakuwa tunaona. Kwa hiyo huyu hapa dada labda Fatuma Muhammad hajulikani kabisa ni nani, let's say. Wewe ni mtu wa kawaida, hana ustawi wote, lakini ndio hivyo, ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi ya hawa mastaa wetu ambao siku zote tunaamini kwamba wana pesa, wana maisha mazuri, kumbe wana pretend tu kuwa na maisha mazuri na hayo maisha hawapo nayo. Wasema kwamba posti nayo ya kumnyima mtu, kwani kasema nini jamani? Wasema nimekosa cha kusema, imenibidi tu nicheke. Mastaa wengi hii ndo life yao, kufake sana. Wasema eti mtu anaogopa kupinga ushoga kisa atakufa. Sasa usipopinga ushoga hutokufa. Hebu amka kiakili. Bora upinge ushoga, hata ukifa Mungu ajue ulifanya kazi huko duniani. Amka wewe, tuwapiganie ndugu zetu wanaojiingiza kwenye issue hii. Wasema fake life inawakosti sana wasanii wetu. Wasema kwamba mje mpunguze mizigo hiyo, fuata ukurasa wetu, okay? Wasema kwamba da, nakupenda tu farasi, kwani utakufa. Wanasema kwamba da, ila bongo kwa kweli mambo ni hatari. Wasema siku zote sifa huwa ni mbaya sana. Yaani hapa anafanya yote haya ili aweze kusifiwa kwamba ana maisha mazuri, kumbe maskini wa Mungu, life ya kufake ndio imetaradadi kwao. Wanasema kwamba dada wa mjini bana, yote hiyo mtu aonekane ni boss lady. Ona sasa na miguu yake miembamba kama reli. Wasema tutafake life mpaka lini jamani? Yaani mastaa mpaka wananikelaga kwelikweli. Yaani wanalazimisha wana maisha mazuri wakati maisha yao ni magumu, yaani maisha yao hayaelezeki. Wasema fake life mademu wengi wa Afrika inawafanya wauze sehemu zao za asili ili wapate pesa, lakini for real wanaishi maisha magumu sana. Wasema mbona ni kawaida sana na wana copy, wana fake watu wengi, sio yeye tu, karibia wote wana fake ya maisha. Wasema kwamba ni mimi kabisa ndo tabia yangu hizi, nikiona kitu kizuri na post kwenye mitandao ya kijamii. Wasema tofauti sana vitabu na ni ndege moja si vitu eh? Tofauti sana vitabu ni ndege moja, si vitu vinafanana. Wasema kwamba mbona tofauti huku mkononi huku kwa HUDDA hakuna mkono. Wasema jamani, mbona ya HUDDA haina mkono na ina kandege au ndo mambo ya Photoshop? Jamani sielewi. Wasema kwamba wadada wa mjini sasa hivi hawa maslahi queen wa kumwamini tu ni Shilole, wengine wote ni fake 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 mtupu. Shilole ndo anafanya vitu vyake ambavyo ni real. Wasema kwanza HUDDA kamfollow huyu mdada, wanataka followers tu. Wanasema kwamba mambo ya aibu haya jamani, kitu gani kujidhalilisha? Ashogango njoo uone huku, mimi siwezi. Wasema wadada, hii fake life itakuja kuwamaliza. Yaani wadada nao wanatamani maisha fulani ya kwenye TV ili hali uwezo wao ni mdogo, mwisho wanaishia kuumiza sehemu zao za asili. Unakuta binti ni mdogo, ila huo mtalo haupitiki. Sasa kwamba like now unasema she is singing, mbona skomi ya Diamond? Anasema that's normal life jamani. Sasa mbona mnataka kuikuza issue ionekane ni ya ajabu wakati ni kawaida sana. Hemu acheni basi, msimchanganye mtoto wa watu, ni kawaida mno. Wanafeki watu wengi, wala sio yeye tu. Kama umemwona tu HUDDA ndo wa kwanza kufake, basi endelea kuona hivyo, lakini wanaofanya haya mambo ni wengi sana, ni wengi wengi mno. Tena duniani karibia wote mastaa wana fake life. Kwa hiyo usimseme tu HUDDA kwa kuonekana kafanya hicho kitu, waseme pia na wengine ambao wana fake life. Jamani, ni hivyo tu.